How I started is a wonder of my stories of wonder.
Alinitolea mfano kwamba kwani Mungu hatuoni kwamba tunateseka? Kwani tunapokuwa kwenye shida tunapiga magoti tunamuomba?
So the king was born, his soul was won by the message far lost and forgotten, now unveiled and open. Crowned my life experiences, now royal.
Jina langu ni Gregory Felician Olomi, ni kijana wa Tanzania.
Loyal to the message now, tried and tested. True to the cause now, alive and rested.
Tukiwa kwenye harakati za hapa na pale katika maisha.
Niko now, akilini ni
Nafurahi kuwepo hapa kuzungumza na wadau kuhusiana na maswali 10 ambayo yanahusika siku ya leo. Nakumbuka mwaka 2020 ni mwaka ambao umekuwa mgumu sana kwangu, kwa sababu nilikuwa na matarajio mengi, na kwa historia kidogo ambayo nimekuwa nao, nimekuwa ni yule mtu ambaye maisha naenda, sikutani na changamoto zile ambazo zinanifanya nikastuck.
a wonder. When I started, I wonder. How I started is a wonder. Of my story, I started is a wonder. Of my stories of wonder. So the king was born, his soul was won by the message far lost and forgotten, now unveiled and open.
Kwa hiyo kila kitu ninachokigusa kinaenda, sio masuala ya kifamilia, sio mahusiano, sio darasani.
Crowned my life experiences, now royal. Loyal to the message now, tried and tested. True to the cause now, alive and rested.
2020 nilikuwa nafanya baadhi ya biashara kadha kadhaa, na baada ya corona pamoja na ugeni kwenye biashara, changamoto zilikuwa ni nyingi.
Niko now, akilini ni wao, na hao ni hao. Na hao ni you. I hear you in my thoughts, I see you.
Kwa hiyo
I see you in my heart, I feel you.
nilikuwa nashindwa kujitambua kwamba mimi ni nani, kwa sababu nimeshazoea kwamba chochote ninachokigusa lazima kiende.
How will you know what I go through to get through to you?
Inatokea kwamba naanguka.
I see you.
Sitaki kubaliana kwamba nimefeli, na sizungumzi wala siwasiliani na mtu
In my thoughts, I hear you. I hear you in my heart, I feel you.
Okay.
wa aina yoyote.
How will you know what I go through
King Kaka.
Siku moja
to get through to you? I see you.
nilizungumza na watu wawili, afu wakaniambia kitu ambacho kinachofanana.
Nilisikiza redio nikajitizama huko ndani, kulikuwa na guitars nyatiti pia nadhani, na nilishagaga matiti ya mama zamani.
Aliniambia kwamba kila mtu anakuona na watu wengi wanakuona na wanajua unapitia magumu, lakini hautosaidika usipozungumza.
Mama alimpenda, lakini asubuhi ya kuamka na vile alituacha mama angetamka. Alifunga ulimi 4 days, alitunda tumbo 4 days, alikonda ise uchungu wa mwana, alijua maana, aliombea mama.
Alinitolea mfano kwamba kwani Mungu hatuoni kwamba tunateseka? Kwani tunapokuwa kwenye shida tunapiga magoti tunamuomba?
From fluent akaanza kustama. After siku 4 mwana atazama.
Kwamba nilijisikia vibaya na niliumia kwamba nilikuwa na utatuzi mkononi, lakini niliweka ile uoga katika kuzungumza, na iliniumiza kwa sababu ilikuwa nimechelewa kurudisha ile hali ili mambo yaende sawa.
Pastor alisoma stanza, kitabu ni ya kwanza. In the beginning there was the word, then mwangaza. Mama alijaribu kujikaza, ikafika pati ya mchanga. Kwa nini mtoto? Na alikuwa tu mchanga. Kwa nini?
Kumbe ningefanya hivyo mapema, isingepita hizo changamoto ambazo nafikiri mpaka sasa hivi zimezaa na ninaendelea kuzipitia. Mwaka huu Januari tumeanza mwaka katika hali ngumu sana, kwa sababu nilipata nafasi ya kufanya kile ninachotaka nikifanya. Sikupata vizuizi vya aina yoyote na nilipata nafasi, ingawaje nilishindwa kufanya jinsi ninavyotakiwa vifanyike. Nilishindwa kudeliver. Ilipofikia Januari nikawa sina namna, sina msaada wa aina yoyote, sina mtu wa kumwangalia kwamba anisaidie katika hiki, kwa sababu changamoto nilizozipitia nilizibinafsisha kwamba ni kutokana na uzembe. Kwa nikakaa nikafikiria nikasema hivi, kwanza nini ambacho nakitafuta? Then what exactly am I looking for? There's other side of life. I can just go get a good job, be on payroll, but at the end of the day, that's what we are looking for. Kwa hiyo I was really tied up, nikatamani niache kila kitu ambacho nikifanya, mpaka nilipopata nuru kwamba just keep waiting. Mara nyingi chochote tunachokihitaji na chochote kizuri hatukipati kwa mara ya kwanza. Tunahitaji tuanguke mara kadhaa ndipo tuweze kupata kile ambacho tunataka. So we are still surviving, hoping for good. Ningependa watambue saa nyingine kwamba na udhaifu na sio kama wao wanavyofikiri. Huwa napata shida sana, au nakuwa muda mwingine nashindwa kujiamini kutokana na jinsi watu wanavyokuamini. Kuna kila mtu kitu kidogo anakufuata, naomba unisaidie hiki. It's not materialistic, ila naomba unisaidie kufanya kitu fulani, nisaidie kufanya kitu, naomba unisaidie kuandaa kitu fulani. Sasa ile kuna muda mwingine zinanielemea, au pengine hata sijui kwamba wanavyonifuata mimi naenda kutafuta pia msaada. Kwa nakuwa na vitu vingi vya kufanya ambavyo kimsingi tungeshirikiana tu kwa pamoja, kazi ingekuwa rahisi, kwa sababu nimejitengenezea utamaduni ule wa kuambia kwamba mfanye mpaka kiasi fulani afu tusaidiane, lakini kwa wengi wanaona kwamba nimeamua kutokuwasaidia. Kwa hiyo nilitamani kwamba si kwamba nafahamu zaidi yao, wote tunaposhirikiana kazi inaweza ikawa ni rahisi, kwa sababu mimi pia natakiwa nijifunze kwa nao kwa watu wengine. It's so likely kwamba nothing is moving, hakuna kinachoenda, kwamba you are doing this, you plan each and everything, unaona kabisa hiki ndio nachotakiwa nikifahamu, unafahamu kabisa natakiwa nifanye hiki, ila ile energy ya kufanya kila kitu inakuwa hakina. Kuna mwingine unafikiri hadi kwamba maybe you wasn't blessed enough, we are not lucky enough to do this, lakini unakuta kwamba umeshakuwa katika point of no turning back and you are tracked in the other side, kwamba you need to keep things going. Kwa katika kudig possibilities na njia za kufanya vile vitu viende, mostly unakuwa na kama stress muda mrefu, kwa sababu vitu unavyo expect haviwi. Na moreover kwamba kwa sababu watu wanaamini, familia, ndugu, jamaa na marafiki, kwamba things has to be good, vitu vinatakiwa viende, unashindwa kuwasiliana nao hata kwa vitu vidogo ambavyo vinaweza kukusaidia. Kwa hiyo unavaa uso wenye furaha unapozungumza nao, unaaminisha vitu vinaenda, lakini deep inside unakuwa uko trapped katika sehemu ambayo things are not moving at all. Na kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kuchagua either ufanye wanavyotaka wao au ufanye unavyotaka wewe, wakakuacha ukachagua, kwa sababu haikuwa katika matakwa yao kwa asilimia kubwa. Mara nyingine mtu unaumia kuwarudia kuambia kwamba nilifanya hivi nikashindwa. Kwa hiyo nafikiri ile inakupa depression, inakuwa depression, you believe in what doesn't haviwi kama unavyotarajia. Unajitahidi, unaweka jitihada, lakini bado vitu haviwi. So lately I've been depressed. Depressed, yeah, I can say that. Several times in different perspectives. Recently, nafikiri I had put all my energy, all my thoughts, all my resources in a single basket of a certain investment. And it was just a blink of an eye. Nothing was there. There was a fall. First of all, I doubted myself because I took whatsoever resources I had to do what I was supposed to be doing. Kwa hiyo kwamba kukubaliana na ile hali ni kitu ambacho kimekuwa ni kigumu sana. Kwa hiyo that's the recently. Previous kuna breakups za nyingi, kuna relationship breakups. Nashukuru sijakuwa na family breakup. Na pia kuna marafiki mwanzoni mnakuwa pamoja, mnakuwa mna safari, mnasaidiana na hivi na vile. Ila kuna muda ambao kila mtu ana walk katika njia yake, ingawaje bado mlikuwa mnahitaji kwa pamoja. Sio kwa sababu ambazo ni za msingi, ila ni kwa sababu ni nafasi hiyo hiyo imetokea. Kwa hiyo that's the simple I could say about heartbreak. Honestly, I'm afraid to say part of my life is a lie. I'm not what most people think I am. I do mistakes, I fall. Kuna that me that's behind the cameras that sometimes I think we are human, and that's it. I miss those good days that I had. Nilikuwa na nafasi kidogo ya kufanya vitu na vitu vikaenda. Sasa hivi I got a lot of responsibilities kama kijana wa Kitanzania.
Nyuma huko nashukuru kwamba I had it all. Kila chochote nilikuwa nakihitaji nakipata kutoka kwenye familia, ndugu, jamaa na marafiki. Ila kutokana na utamaduni wa Kiafrika, kijamii na uhalisia maisha kwamba kuna muda ambao unatakiwa usimame wewe kama mwenyewe, na kama nilivyotangulia mwanzoni kwamba vitu bado haviko katika ile step ambayo tuna expect kwamba inatakiwa iwepo. Kwa hiyo ukijifananisha maisha ya sasa hivi na ya kule, kuna vingi vya kuvimiss na kuvikumbuka. The lifestyle, moments ambazo uko nazo, watu ambao unazungumza nao, hata ile content ya mazungumzo. Sasa hivi kuna uoga katika kuzungumza uhalisia kwa sababu ni ngumu kuwasilisha au kuongea na mtu kwamba nimefeli au nimeshindwa. Nafikiri katika my biggest weakness ni kuomba msaada, kwamba please can you help me this? It's one of my greatest weakness. Kwa hiyo nakuwa niko doomed au typed down, nimefungwa katika mazingira kwamba I just na smile, tunaongea kawaida, tunaongea very general issues, lakini in a personal life I'm not okay because I miss that kind of life. In reality, I don't have much to do with social media, and honestly, kwa sababu I do have, natumia Instagram, social media hizi za kawaida natumia. Mostly kule napoenda it's just information, naona people are doing their stuffs. Na what's so kitu ambacho kina motivate is not exactly what I see. I can see people with good houses, good cars, whatsoever. In my sense of belief, I know those are very easily achievable. But there's that kind of peace that if I will have, I don't think it's you can see it through seeing stuff. Kwa kwenye social media kiuhalisia hainidisturb kihivyo. It's just information, I see lifestyles, I see people, lakini I'm not much affected with it. Honestly, yes. Yes. And this is just after realizing today it's hard, tomorrow it will be worse, but the next day things will be okay. So I have that faith kwamba things are not moving, but there's no they won't happen. They have to be someday. So I just need to be happy currently, and I am. My biggest inspiration kwa yeyote ambaye ananisikiliza, anayeangalia kipindi cha Haupo Peke Yako, ni kwamba atambue kwamba vitu haviko kama tunavyofikiria, kwamba kwenye kila unalopitia hakuna ambaye hajawahi kulipitia. Pengine jamii au wazazi waliotangulia hawatatuambia uhalisia wa vitu, ila kupitia hii platform kila mtu ana nafasi ya kuzungumza uhalisia wa kile ambacho anakipitia. Kikaa ni daraja la kumvusha mwingine, na hata mtu kavuka katika ule ugumu ambao unapitia. Kupitia kuzungumza ndipo msaada unapopatikana. Hopefully itawasaidia vijana wengi na watu wengi katika kufanya yale ambayo yako ndani ya matumaini yao, hata kama watu wengine hawayasupport.